Ukiona Mungu amekuongezea kipato, lazima anakuongezea na watu wengine wa kuwahudumia. Lazima anakuongezea majukumu. Mungu akikupa, anakufanya wewe kama njia, anakufanya kuwa kama lango la watu wengine. Sio Mungu amekupa ndio unakumbatia. Mzazi ukimpa kitu mtoto wako, sio unatarajia awe, ukisema naomba tena anakupa. Ukiona mtoto umempa naomba ameficha. Hata wewe Mungu akikupa kitu bado usikirudishe kwake, hawezi kukupa tena. Leo tupo tarehe 31 ya mwezi wa 12. Kila mtu amefurahia December to remember. Una remember nini? December to remember. Mungu hajakupa gari, hajakupa nyumba, lakini amekupa uzima. Kuna wangapi hawapo leo? Huu uzima tulionao ndio zawadi namba kuliko hela, kuliko gari, kuliko nyumba. Haya, leo Mungu umemfanyia nini? Kwa mwaka mwingine ilitakiwa siku kama ya leo. Leo ni kumshukuru Mungu mwanzo mwisho. Haijalishi tumekosa vyote, tumepata uzima. Yaani leo ni siku ambayo ya kumwambia Mungu hatuna cha kukulipa sisi, hatuna. Kuna mtu ambaye ana kinga yoyote hapo? Maana kuna wenzetu wanakingwa, anaenda huko anapigwa chale mwili mzima, anapikwa sijui kwenye mapipa sijui wapi, wanasema wanapikwa. Alafu unatarajia kesho uvuke mwaka Mungu akubariki, akujazie baraka. Kuna watu wanafanya hivi vyote kwa usahihi. Mungu aache kumbariki yule, aje akubariki wewe ambao umeshindwa hata tu kumwambia Mungu sina cha kukulipa leo, nina hichi kidogo kwa ajili ya uzima huu wa mwaka. Mimi binafsi nina deni, nadaiwa mimi mwenzenu na Mungu, sina cha kumlipa. Sina cha kumlipa. Kitanda ambacho kiliua watu wengi kwa siku moja, mimi nilitoka salama. Tarehe 25 mwezi wa kwanza nilitoka salama. Yaani nilivyoamka hivi, kila nesi akasema, "We, umeamka?" Walitarajia nimekufa.